Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, watazamaji popote pale ambapo mnatufuatilia, bila shaka tukiwa katika eneo hili ama katika nyumba hii ya Sheikh Othman Michael, na bila shaka siku zote kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu kwetu sisi Waislamu kujifunza ni jambo la wajibu, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia katika hali tofauti tofauti, lakini almuhimu kupatikane ilmu. Langu jina naitwa Ridhwani Sharifu, nami nimefika hapa, nahitaji tujifunze japo kidogo insha Allahu taala, na leo nitakuwa naye Alhabib Alim Al-Allama Sheikh Othman Michael. Bila shaka tunataka kujifunza kitu kidogo. Sheikh Othman, nakumbuka kama utanikumbusha kidogo umri wako Sheikh, nakumbuka kama sikosei baina 35 kwa 40.
35.
35.
Naam.
Lakini Sheikh Othman umekuwa na vitu vingi sana, japo Allah kweli kasema kwamba tujifunze, lakini umri wako na kuna vitu ambavyo hata mwisho juzi nakumbuka nimekutana na mtu akanambia, bwana, yule shekhe wako yule kuna vitu anakuwa hana, anajifanya anavitaka awe na, yani anataka aonekane anavyo, na huko watu wamesikia, na bila shaka nami pia nikasema hebu leo acha nini tukazungumze na Sheikh Othman nipate kufahamu japo kidogo, kwa sababu Allah amesema tuwaulize wanaojua, ikiwa si hatujui. Bila shaka Sheikh Othman nimesikia aliwahi kuwa fundi magari. Sheikh Othman nakumbuka wakati ule alikuwa akitengeneza pikipiki. Sheikh Othman huyo huyo alikuwa imamu msikiti wa Kiwalani pale Markaz Kiwalani. Baada ya muda Sheikh Othman Michael karate, huyu bwana anamkanda bwana, huyu bwana sijui rangi gani, sijui yule
Ananifurisha kichwa tu.
Hizi ni katika miongoni mwa zile ambazo tunazifahamu. Inawezekana kuna mengine ambayo hatuyafahamu. Kuna utabibu pia Sheikh Othman.
Ni kweli.
Yote haya kwa umri wako yanaleta mushkil kidogo. Tuwaulize wanaojua ikiwa sisi hatujui.
Ni kweli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wallahi leo binafsi nimefurahi ulivyoniuliza hivyo, lakini sisemi kwa ajili ya kuitetea nafsi yangu, isipokuwa mazungumzo haya yatatumika kama ushauri, na ushauri huu utawafaa hasa watu wengi wa dini hii ya Kiislamu. Waislamu wengi kiasi fulani tumedhulumika, lakini tumejidhulumu wenyewe.
Una maana gani Sheikh?
Ukiuliza watu ambao hawana kazi hasa zamana katika nchi hii, mara nyingi unakuta sisi Waislamu. Ukitizama watu ambao mara nyingine hatukupata hiyo elimu ya kidunia, utakuta ni sisi. Mimi nilikuwa pahala ambapo miaka ya kuhesabika tunafanya harakati sana ya dini, lakini wote tulozungukana pale hakuna fundi, hakuna mwalimu, hakuna dokta. Watu wote wanafanya juhudi kubwa kubwa, lakini ni watu wa kuajiriwa tu kwenye viwanda vya Wahindi, kukaa getini, viwanda vya Waarabu, yani yale tunaita maisha mepesi. Na kiatu chetu kikubwa ni yeboyebo, na eneo hilo ukivaa kiatu chengine unaonekana we ni musrif, tumechelewa, hata kanzu zetu hazipendezi. In short ni maskini kweli kweli. Lakini ukitizama umri wetu ni umri wa kupambana, ni umri wa kupambana. Sasa jambo hili leo nataka kidogo nilichombeze kwamba sisi tushaambiwa, isipokuwa hatukuelewa tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumeelewa kivingine.
Sawa sawa.
Kwanza, population kubwa ya jamii katika Waislamu tunaamini kwamba kinachotakiwa uanze hurufi hijaia, alfabeti za Kiarabu, uanze ibtidaia pale madrasa, alifu ba ta tha. Hata ukishamaliza mashafu na vitabu vingine ushatosheleza hapo, basi hakuna kitu chingine cha kusoma tena. Mara nyingine utakuta hata baadhi ya wazazi anaua hata elimu ya kisekula ya mtoto kwa sababu ya elimu ya dini peke yake, kwamba usekula nasi guse. Hii kwa kweli haiko sawasawa, kwa sababu tutazidi kuchelewa.
Sisi tuko hapa duniani, kwa hiyo yale mambo ambayo yanalazimikiana na dunia ni lazima sisi tuyahodhi, kwa sababu wanawachuoni waliopita kila sekta katika ulimwengu walikamata wao. Sekta ya jiography, ya sayansi, ya ufundi walikamata wao na waliingia kwa kiasi kikubwa sana. Nitoe mfano wa historia yangu mimi na ikiwezekana nitaonesha kwa vitendo inshallah. Inawezekana kichwa kikiwa kibichi na mtu akiwa mdogo akafanya mambo kwa wakati mmoja, yote inawezekana. Inawezekana, bali Mtume ni pale alivyosema elimu ni kipotewa cha muumini, atakapokiokota asikiwache.
Taban.
Mpaka asema utulubu ilm walau bisini, zitafuteni elimu hata nchi za mbali. Au Sini iliitwa ni Uchina. Haya sasa, kwani Uchina kuna elimu ya dini zaidi ya hiyo Madina aliyokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ina maana pengine pia kuna elimu zingine, ndio unakuta nubia bi iqra. Hata yeye mwenyewe utume wake mwanzo kabisa alipewa unabii kwa kuambiwa iqra. Hii ni fi'lu amr, inakuwa majzum mwisho, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, utasoma we Muhammad. Kwa hiyo Waislamu ni watu ambao watakiwa washike namba moja. Mimi mwenyewe binafsi si ujanja wangu wala si kwamba nimeelewa sana maneno haya, ni taufiki ya Allah, lakini vile alivyoniafikisha napaswa sana kumshukuru na kuitendea kazi hadithi hii au maneno haya. Pia imenisababisha mimi kujiweka mbali kwa kiasi fulani, kujitahidi na maasi. Lakini kuna bakora inatutesa, ukali wa maisha. Maisha madogo nilikuwa nayo, lakini yalikuwa ina unafuu. Ni mpaka leo nilikuwa nikionekana tofauti, muonekano wa tofauti na wale wenzangu ambao tulikaa jamvi moja tukawa tunasoma. La mwanzo kabisa nilianzishwa sekura chuoni, mimi nilikuwa dei. Kwa hiyo kwa wakati mmoja nilikuwa nikisoma usekura, nijui kusoma na kuandika shule za kiserikali, lakini wakati huo huo nasomeshwa elimu ya kiroho, elimu ya kiakhera. Wakati ule ule haya yaliwezekana kwa kichwa cha mtoto kama mimi. Kwa hiyo kipindi kile, manake tunao mahafidhi wengi, hata nami nilishawahi kuwapokea, lakini hawa mahafidhi wakubwa mpaka leo lile jina lake Kiswahili hawezi, kwa sababu hakusoma elimu ya sekura na babake akiitakidi kwamba huu ni Uyahudi tu huu. Kwa hiyo wamedhulumika kwa kiasi kikubwa sana. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbuka vile vita vya Badri, Fathu, Furqan, vile walikamatwa mateka 70. Zilikuja rai tuwaue tu nini, lakini mwisho iliamuliwa kila mmoja aje kumkomboa ndugu yake, atoe pesa, zile pesa zitawafaa Waislamu wasiuawe. Tukimuua tutapata faida gani kuliko kupata pesa? Lakini Mtume akawa anawakagua wale ambao si Waislamu wanajua kusoma na kuandika. Anawaambia, wewe fidia yako ninakupa kundi la watoto wa Kiislamu, wasomeshe kusoma na kuandika, wakishajua ushakuwa huru. Angalia, Mtume anatafuta vitu kwa watu ambao si Waislamu, elimu zile.
Na hapo shekhe, unataka kutufundisha kitu kingine inawezekana hapa kwamba manake tunahitajika kujifunza hata kwa wasiokuwa.
Naam. Kabisa kabisa. Wenyewe wanasema itafute elimu hata kama ni katika kinywa cha nguruwe, itafute elimu. Elimu ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuijua elimu ni bora kuliko kuto kuijua. Kwa hiyo bora uijue elimu hiyo. Kwa hiyo kipindi kile nilisoma, halafu nilivyoanza kufika sasa kukaribia utu uzimani, lakini kabla ya utu uzimani nilihama kutoka Tanga, ilikuwa ni Tanga, nikaja hapa. Nilipokuja hapa Dar es Salaam nikaendeleza elimu mbili tena. Ile elimu ya kiroho nikawa nasoma kwa halka na mashekhe, lakini rasmi nikaanza elimu ya gereji ya kujifunza magari. Na katika magari kuna fani nyingi, kuna welder, yani welding, mtu wa kuchomelea na kupiga rangi, lakini kuna mafundi mechanics, Mambo ya injini, lakini kuna wiring. Na hii wiring ina mbea mbili, kuna wiring ya kawaida na kuna injection, hii wiring ya kisasa. Mimi kwa kweli kwa kipindi kile kwanza nilikuwa napenda sana magari. Nilikhiarishwa, unataka umeme wa TANESCO, unataka kutengeneza mashine, unataka kutengeneza ndege, unataka kutengeneza meli, unataka kutengeneza nini hasa. Nilikuwa na mzuka wa magari nikisema mimi nataka vyote. Nikamwambia hapana, huwezi kupata vyote bwana. Nikasema nitajitahidi. Haya, twende garage. Tukaenda garage.
Mwaka gani?
Hii ilikuwa ni mwaka 2001 au na 2. Siku ya mwanzo garage, nakumbuka fundi wangu mmoja ni marhumu, si Muislamu.
Okay.
Siku ya kwanza naingia garage, nikakanyaga glisi ile ikawa kama tope. Basi nilivyokanyaga nikaona uchafu gani huu? Nikataka kuifuta, akantia kofi, wewe hamna kufuta. Basi nilishinda nayo hivi, tope limenishika hivi. Ambia hiyo ndio bismillah ya kuingia garage, ile taklifu yake nakumbuka. Wanasema alinzingua kweli kweli. Alafu na gari ilikuja siku hiyo hiyo Suzuki inaunguza kwa sababu imehiti. Basi pale penye moto ambaye shika hapo usiachie. Ndo ananikomaza namna kanga, sasa hii kweli ilikuwa mihanga.
Mihanga hiyo.
Alafu nilikuwa nauliza sana, fundi hii nini, fundi hii nini? Sasa akichoka ambia hii chuma. Ambia hii chuma hii. Wanauliza sana. Lakini nilikuwa na hamu. Basi kwa kweli nilijifunza ule umeme mpaka nikaujua ndani ya mwaka mmoja. Nilivyojifunza ule umeme nikajikuta najua sana, lakini vile vitu kuvielezea kitaalamu sijui. Nikajikuta kumbe huku mtaani nimejifunza practical, kumbe kuna theory. Theory nikaamua nayo kujifunza. Kuna jamaa zangu walikuwa wakienda VETA, sikuweza mimi kwenda kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunipeleka. Nikachukua zile daftari zao, kila anachosoma na mimi na meza, mpaka kitheory nikawa vizuri kweli kweli kuvielezea vile vitu, mpaka nikawa najua kuelezea kuliko hata yule fundi alionisomesha. Lakini baadaye katika kutengeneza wiring zile nikakuta pia sasa haya mambo magari ya kisasa yakaanza kuingia, wanaita diagnosis au ya control box. Sasa naona fundi wangu anamleta mtu anatengeneza zile gari. Mi yule mtu nikamfuatilia mpaka baadaye akawa fundi wangu. Hata baadaye zile kesi zikiletwa namwambia fundi, mimi naweza kutengeneza. Alishangaa mpaka leo. Akasema sasa kuanzia leo wewe umekuwa fundi wangu. Basi zile issue zikija wenyewe na jina langu la gari wanaita Dogo. Nilikuwa nikiitwa Dogo, njoo, hebu tengeneza hii hapa. Umeona? Alafu akinisifu ile fundi, alikuwa fundi wangu ni Muhaya. Nikabobea vizuri, lakini ndani ya magari haya baadaye nilipata tenda ya kwenda kutengeneza yale mameli makubwa, lakini yale maboti yanayotumia 24 voltage yanafungwa injini za Benz. Muda mrefu nikawa tuna design afu nafanya wiring kamili, vipi maji yatatupwa pembeni na kadhalika, ilikuwa Msasani kule. Na hapo pia nikawa najua kuyaendesha yale na kupata idea, kumbe meli inakunja kona hivi, kinachopeleka ni kipi na kona yake inakuwa vipi. Nikapata idea nzuri sana ya kutosha. Lakini baadaye nikaingia kwa kiwanda, nafikiri si vizuri sana kukitaja, lakini wana treni zao pia, nikapata formula yao nzuri kabisa. Ila wakati nakwenda zangu gereji, narudi mitaa ya nyumbani, kweli nikawa nasikia kelele hey, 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 hey. Kwenda kuchungulia ni watu wanafanya mazoezi, lakini sikuambii ni mazoezi gani. Basi nilivutiwa sana na mazoezi yale, na mimi nikajiandikisha nikajiunga, kwa sababu muda unaruhusu.
Mwaka gani hiyo?
Hapo kuanzia 2002 na 3 na 4 kama kwenye 5 hivi 6 7 umo. Basi jambo nalo lile nikalipatia kama miaka 2 mpaka 3, na mwalimu huyo alikuwa mzuri kweli kweli, na mwalimu huyo alikuwa mzuri. Kipindi hicho nilivyojifunza jambo hili na nililichanganya, naweza nikalitaja au nisilitaje, lakini ndani yake lina mazoezi ya design 3 yote niliyafanya. Sasa katika mazingira hayo tukiwa tunaendelea, kuna dokta mmoja pia, wacha nimuhifadhi jina lake. Kipindi hicho naendelea na magari yangu, Msikiti ambao ndo unasali, msikiti wa nyumbani, nikawa namuona anatengeneza sana madawa. Daktari huyo ni daktari mkubwa tu, lakini tiba mbadala. Basi kwa kauli yake akaja kusema, shekhe, we mtu wa magari, lakini vitu hivi usiache bwana, sisi magari yetu ndo haya. Haja nikaribisha, lakini rafiki yangu mmoja ambia jifunze vitu hivi. Niliviona kama vya kienyeji, lakini baadaye nilimuona msikitini pale akawa anafafanua tiba. Nikakaa nikasoma we mpaka nikawa najua kufinyanga vile vitu vile. Humo humo zikapatikana hijama. Nilipita kwa watu wengi hapo kati mpaka nikawa najua hijama, najua tiba, najua kutengeneza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, mpaka nikajikuta lile jambo hasa, lakini hata siku moja sijakaa chini kulifanya. Nikalijua vizuri, lakini kabla ya kukutana naye mimi mambo ya rukia tayari nilikuwa ninayafahamu, kawa nayajua vizuri mambo hayo, alhamdulillah. Siku zikawa zinakwenda, baadaye nikasikia mtu mmoja yuko Temeke, si vibaya kumtaja, pengine watu wakaenda kumpa riziki kwa sababu ni mwalimu wetu, anaitwa Jusali. Huyu bwana ni mtaalamu wa kusomesha English grammar. Anaweza, mashallah, anaweza kweli kweli. Kwa kweli nilienda kujiunga naye, maana nilikuwa napata ghera na Kiingereza na kitamani kidogo kufuta ujinga. Yeye ni Kiingereza tu, lakini mtu akiingia pale utashangaa Kiingereza anachokizungumza, afu anasomesha zile sheria. Nilipofika pale nikakuta ndani yake kuna French pia, Kifaransa. Basi nikajikuta kwenye ulimwengu wa lugha, nimekaa pale, lakini baadaye ikawa inakuja tena tamaa ile ya lugha, mpaka yule mwalimu wetu wa mazoezi akawa anatusomesha kwa sura ya Kichina na tunaweza kuzitamka zote. Lakini mbali ya hivyo nikajikuta mpaka nikajifunza lugha za ishara zile za mabubu na ninazijua, japo siku hizi nasahau sahau kidogo, lakini nafahamu vizuri kabisa.
Mwaka gani ilikuwa hivi?
Na miaka yote hii hapa katikati kuendelea siwezi
Kabla ya 2010.
kukumbuka, lakini hii miaka mtiririko hapa kiasi ambacho kuna chama chao mpaka nikaambiwa niende kule nipate na mimi certificate. Kwa hapa Tanzania kinaitwa Chavita. Chavita, umeona, na nacho unakiandika kwa ishara hicho chama. Nikajua baadhi ya lugha hizo na kadhalika. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yalitokea katika maisha yangu kiasi ambacho ni shauri wenzangu kwamba tukisoma dini peke yake haitoshi, kwa sababu mimi nishawahi kulinganiwa kwamba inshallah kheri, ukiacha lako kwa ajili ya Allah, Allah atakupa ziada. Kwa hiyo acha shughuli zako za kidunia, twende tukamtafute Mungu, tutampata Mungu na Mungu atakutengenezea kila kitu. Kwanza kumtoa mtu kwa nia hiyo sio sahihi. Ni kweli tulitoka, tulivyotoka kurudi huku kumeharibika na Mungu hajatengeneza. Kwa hiyo kwa imani hiyo si sawa, isipokuwa inatakiwa ile kazi taratibu kama zile zimepangiliwa. Mfano siku 27 utafanya dunia yako kwa sababu unaishi hapa, siku 3 utampa Mungu, kwa sababu lazima ubalansi, lazima uhangaike. Sasa miongoni mwa mambo, kuna mambo niliyapata, lakini kuna mambo yaliyotangulia yalinisaidia. Zamani nilikuwa fundi na hata leo nitaonesha nilivyokuwa fundi. Kuna baadhi ya mambo nitayaonesha kivitendo. La kwanza, hayo magari nayafahamu. Pili, na idea ya mambo ya ndege pia. Tatu, mambo ya meli pia. Nne, hayo mazoezi sipendi kusema sana pia. Lakini haya magari yenyewe yana design pia. Kuna mfumo wa maroli, kuendesha maroli pia. Mimi nimeendesha mara kadhaa maroli, nimesafiri nayo, na bahati mbaya pia nishai kupata accident na alama ninayo. Nishapata accident ya gari ndogo, alama hii hapa ninayo mkononi, nafutika futika, na nyingine ipo mgongoni, lakini na accident nakumbuka ya roli pia nayo. Sasa huu mfumo wa kuendesha roli na gari ndogo kwanza ni vitu tofauti kabisa. Huwezi ukampa dereva wa gari ndogo aendeshe roli, hawezi, hajui, si hata kusogeza hajui. Nakumbuka alhamdulillah katika testi zangu pia, siku miongoni mwa siku, fanya biashara mkubwa nishawahi kuiendesha gari yake Bakhresa, zile gari zake kubwa zile. Kulikuwa kuna ustadhi wangu mmoja Kanambia hizi zina mifumo ya tofauti, hizi za automatical. Nikamwambia hizi za automatical zikoje hizo, nione yahe. Nione yahe. Na humu maviwandani wanajua kwa sababu nilikuwa nikiomba tenda pia vile vile za magari. Kwa hiyo hiyo elimu hiyo pia nikaipata. Sasa katika maisha ambayo nilipitia, kuna kipindi shughuli zangu mimi ni ufundi. Huu ufundi umenipeleka mbali sana. Pamoja na hali ya umaskini niliokuwa nao, ilinisaidia ustadhi mimi. Nilipata heshima kwanza, sijui gari gani sijai kuendesha ndani ya Tanzania. Gari za matajiri, gari za watu za serikali pia nishapata tenda hiyo, magereza nishapata tenda hiyo, kurekebisha za makampuni nishapata tenda hiyo. Lakini hasa haijawahi kutokea safari labda mke wangu nimpeleke hospitalini au mama yangu tukapanda daladala, kwa sababu unakuta nina gari sita zote itakiwa hizi nzirekebishe mpaka ziwe sawa. Kwa hiyo miongoni mwa faida nilienjoy sana ndani ya magari. Tena nilikuwa napenda magari mpaka hapo Ilala kuna muhindi ni marhumu tumwache, alikuwa na gari zake za mashindano nazo lilithubutu. Lakini baadaye Biafra pale wakawa na tabia zile za kurusha zile pikipiki, nazo nilithubutu. Ndio maana hapo nina pikipiki kubwa. Kuna mtu mmoja ananiambia sasa hivi ushakuwa ustadhi, hufai kuendesha hizi pikipiki. Naambia zile asili hazipotei. Waweza ukapata ajali. Ajali mambo ya Mungu, lakini sidhani kwamba ni rahisi rahisi kupata, kwa sababu unaweza hata nkaruka. Na nishawahi kutoa klipu hiyo nikiwa naruka na hiyo pikipiki. Umeona? Hawa hapa vijana wangu, mmoja yule pale Huseni, umeelewa sasa bwana? Na wengine wako juu. Kitu cha mwanzo kwanza hawataki kupakizwa kwa pikipiki na Sheikh Othman, hasa akiwa amechelewa darsa. Anasema we nenda mwenyewe.
Sisi tutakuja.
We nenda mwenyewe. Hawataki. Lakini hata gari mimi naona huendesha kawaida, lakini hawathubutu.
Fikiri Sh. Abdallah shahidi.
Umeshafahamu vizuri, hawathubutu kwa sababu unajua ufundi ule wa gereji, umeshafahamu vizuri.
Sh. Abdallah pia shahidi.
Yuko shekhe mmoja nampenda sana na Mungu ambariki. Kwa bahati mbaya alikuwa akielezea mambo yake, alipata msiba wa mzee wake, kitu kama hicho. Sasa akasema wakati naenda kuwahi maziko, hiyo gari nilivyoitia barabarani kuwahi, watu wenyewe walishangaa. Basi mimi nikawa nasema shekhe huyu baada ya ushekhe sikapata pesa, inshallah akapata gari. Lakini Othman Michael kazaliwa umo, manake vile anavyoendesha mpaka anamsahau Mjapani mwenyewe aliotengeneza. Na hasa mafundi gereji wanatabu. Wanatabu. Kwa hiyo siku hizi nikagundua kumbe hii haipendezi, unamtisha mtu ndani ya gari. Lakini nilikuwa nikizimiliki sana gari. Juzi nilikuwa nikicheka, nilikuwa natoka usiku na gari ndogo, wakati nataka kutoka sasa nikawa nachungulia huku nikuvuka barabarani. Sasa huku sijaingiza vizuri gari, lakini nina maana yangu, kwa sababu kuna dereva bodaboda kanziba, sioni pale. Kwa hiyo lazima huku niache kipande, lakini nishapiga hesabu zangu, anayekuja kule atapunguza spidi. Sasa yule bodaboda anifokea, japo simkeri, asema ustadh, hajaniona kama ni ustadhi, ni usiku. Eh bwana, utagongwa huko, sogeza gari mbele bwana. Sasa mimi nitasogezaje? Na kati yeye kaniziba, sioni kinachokuja. Bora nisimame hapa nilichokiona kile. Sasa ni usiku, ilikuwa kama saa 3. Nikamsikia anasema pa mchezo ni udereva kazi, gari zenyewe za mkopo hizi, udereva kazi. Sasa hapo nikawa nacheka na nafsi yangu kwamba angejua. Kwanza wewe unaendesha bodaboda ndio umeishi hapo, mimi naendesha gari. Unajuaje mahesabu ya gari? Halafu gari nilokuwa nayo ilikuwa ni Mazda, nayo gari ndogo inaitwa Mazda. Nikasema huyu antia ushamba wa gari na kati mimi dereva semi.
Allah akbar.
Nikafurahi sana. Sasa nikafurahi sana kwamba ashajiridhisha hajui. Lakini ingekuwa ni enzi hizo ule ushehe haujakolea, kwanza angeoneshwa mambo kidogo hapa. Maana zile gari zetu za mashindano tunavyokwenda mbio, ile kwanza inafanyiwa modification ile nini, handbrake.
Handbrake yake.
Handbrake inakamata tairi ya nyuma peke yake. Sasa ile ndo ya kukunjia kona ile. Kwa hiyo unakwenda mbio, unakwenda mbio, unakwenda, kwa sababu ukikunja kona ukipiga breki zote hiyo lazima itembee. Kwa hiyo ukienda juu unakuja kidogo tu Ukiifungua ile handbrake haikatiki kwa sababu ya modification. Inabana nyuma, inazunguka kama pia pale. Sasa ningemuonesha enzi hizo, lakini basi siku hizi tushaachia na ndevu hizi kidogo.
Kwa hiyo nayo ishafanyiwa modification Shekhe, hapana?
Inaburudisha. Sasa hivi modification hamna tena.
Tumestaafu kidogo. Naam.
Sasa faida niliyoipata, kwanza tuangalie dunia namna tulivyostirika nayo. Kwa hiyo nilikuwa fundi, lakini ukiwa fundi, kwa sababu watu wanapenda magari yao yatembee, hasa ukiwa fundi wearing lazima upate hela. Basi ikawa si shida mambo ya riziki. Mambo ya riziki yakawa yanakuja uzuri. Lakini baadaye nikaanza kwenda ruti ndefu za sabilillahi kwa muda mrefu mpaka nikapoteza wale makastama. Nilivyowapoteza wale, nikawa zile tenda sipati. Nilivyokuwa zile tenda sipati, basi nikajikuta kutokamana na mazingira yalionizunguka nikawa nasomesha yale mazoezi. Kwa hiyo kuna kama miaka miwili au mitatu ikawa riziki yangu nzuri tu napata kupitia yale mazoezi yale, na nilikuwa nikiitwa sehemu mbalimbali, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa usalama vizuri kabisa, nikawa napata riziki, na kuna watu wako mbali wananishukuru mpaka leo kwa jambo lile ambalo lilikuwa la hali ya usalama. Kwa hiyo hiyo elimu hiyo haikuntupa mpaka nikawa naenda yani sehemu kuu ambazo nilifaidika, na mpaka leo kumbukumbu zangu ninazo. Hata nikikupa hapa utaziona hata sasa hivi utaona kweli huyu bwana ni huyu. Lakini nilikuwa mweusi kweli kweli kwa sababu ya mazoezi. Sambamba na hilo, baadaye yale mazoezi nilikuja acha, nikajikuta nimeingia viwandani, nimeomba roli, nikawa naendesha roli, nikawa ni dereva wa maroli sasa, nikawa napata riziki, lakini ingekuwa roli siwezi. Kwa hiyo nimepelekewa nikafanyiwa interview vizuri kabisa. Kuna roli ilikuwa semi kuingiza pahala, uingizi hapo lazima urudi mara kibao na unafeli. Niliingiza na nikalitoa, sema kweli huyu aende huyu. Basi hapo pia vile vile muda mrefu nikawa napata riziki yangu, nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hapo kati kuna mara nyingine kukosa kazi, zile lugha zile nikakaa chini nikawa nasomesha watoto. Kuna lugha inaitwa ya Kihurdi, sikuibobea, lakini ilikuwa na
Urdu hapo.
Urdu. Ilikuwa kuna shekhe mwenzetu ananisimamia jambo ile, ananipa ile silabasi na waendeleza watoto, na kijana wangu mmoja anajua vizuri French anawaendeleza, na mimi nasomesha ishara na ile lugha ya Kiarabu pamoja na hii lugha ya Kizungu. Pia ugali ukawa unapatikana mzuri, kwa sababu tulisema ikiwa yule mwalimu wetu Jusali hana kazi nyingine, ni lugha tena moja tu, mpaka akawa na pikipiki na hivi na hivi. Basi baadhi ya sie tukaanza kufungua masehemu ya kusomesha. Mpaka leo kuna wenzangu wanaendeleza, ndo ajira yao, na mtu anapata wanafunzi 200. Watu wapenda watoto wao wajue Kiingereza. Hii fani nayo ikansaidia. Sasa baadaye nikawa area ile ya Markaz. Nilipokuwa area ya Markaz, kuna watoto wako boarding, mara wanapandisha ovyo, mara Waislamu wengine wanapandisha ovyo. Basi yale mambo nikawa nayajua, nikawa nafanya free of charge kusaidia watu. Watu wakaona kumbe unajua bwana, kumbe unaweza bwana. Kaambia hili jambo naliweza, na hata nilikuwa sioni kitu. Mara nikajikuta nikaekwa chini, nikaanza kuwasomea watu sasa. Nawasomea, nawasomea, lakini mimi mwenyewe najua fundi garage. Tena kumenikalia mbali kufanya vitu kama hivi. Mwisho kabisa nikajikuta watu wamejaa. Lakini mtu anakuja ananiambia, Shekhe, nashukuru umenisomea nimepata nafuu. Ila naenda pale Kariakoo, mi huwa sipendi dawa sana za kizungu, natumia za kienyeji. Kuna pahala nachukuaga dawa zinanisaidia sana mambo ya tumbo, kwa hiyo acha nikazinunue. Mi najiambia nafsi, mbona hizi mi najua kutengeneza hizi. Mara baadaye nikafuatilia taratibu za kuniidhinisha na mimi niweze kufanya vitu kama hivi, nikaanza kuzitengeneza mara mpaka leo. Ile fani ya dawa nikaichanganya pamoja na fani ya ile ruqya. Hii ni kitu ambacho sijawahi kuwaza, lakini ni elimu ambayo niliipitia, kikaniweka chini na kikaonekana kina manufaa kuliko zile zote zilizofanya nini, zilizopita.
Zilizopita.
Basi nikakaa, na hata leo kila siku nawaambia hata vijana wangu hawa walionizunguka, wengine mahafidh Qur'ani, kuna baadhi wadogo nilipewa mimi Nikawasimamia lugha za Kiarabu, lakini wamehifadhi. Shahidi. Mimi nimepita sehemu nyingi hivi sasa, uganga ukifeli si umbuki. Yaani mimi naingia garage napiga spana napata riziki. Naomba roli naendesha pahala si aibu, napata riziki. Hata haya mambo haya ya kamera. Haya mambo ya kamera wallahi mimi huo mwaka 2000 mimi nilianza kushika kamera. Nyumbani kwetu ilikuwepo kamera, tena ilitoka Italia, tukawa tunapiga kamera. Na hapa juzi juzi nilivyoanza kuingia kwa mambo haya, kuna mtu mmoja anaitwa Vincent aliletwa na Sheikh Saimu Gwao pamoja na huyu Saidi. Nikasema kwa sababu mimi huwa sipendi kwanza kunyanyasika, afu sipendi maanake mtu akikunyuma elimu anakufanya uwe mtumwa. Mpaka nikawaambiaje, mimi nifundisheni kuedit. Ambia shekhe wa peke yako wewe, watu wote wanarekodia wewe nikamwambia nitaka ni na nikawa na edit. Jana kuna kazi moja ilikuwa ikiexport, Saidi akaniambia tu utaingia kwa faili hivi utaitoa yote, nishaingiza kwa simu na nisharusha kipindi, vile vipindi narusha mwenyewe. Umeshafahamu, narusha mwenyewe vile vipindi, na kile kipindi kukichukua kukiunga, kama mnavyojua mambo ya manake Saimu alikuwa akinitishaga, hapo sasa kuna visu na nyembe, Allahu akbar, huo mkasi, Allahu akbar. Sasa huyu unajua ananizingua huyu.
Unajiona kama uko theater hivi, inawezekana
Sasa yule mwenzie Vincent, amna, utajua tu. Ngapi, kwa nini sijue? Kwa nini Saimu ajue mimi nisijue? Bwana mimi nataka nijue bwana. Tulikuwa na rafiki yetu anaitwa Abedi. Ambia shekhe, kipindi vipi? Ambia da, ile kazi bado sijaipandisha, ina upload muda mrefu sana. Sasa mimi sijui kuupload nini, sasa hebu nifundishwe. Baadaye nikamwambia wewe kuupload si jisaa tu tayari, wewe ambia tokea juzi ina upload video gani una upload? Kisha baada ya hapo nikawa nimevijua, ina maana hata hilo. Na nilifanya hivyo si kwamba eti ninyang'anye kazi za makameramani, nasema pengine ikaja kunisaidia kwa sababu nayo ni elimu hiyo. Umeona vitu vinavyokwenda, pengine ikanisa haya sasa hivi sina nisaidia nikiwa na jambo langu nyie hampo, sina jirekodi peke yangu na edit na iachia mambo yashakwisha bwana. Mimi nishawahi kujirekodi peke yangu, ukuta ile kutembea kwangu nakata afu naweka. Umeshafahamu vizuri. Huyu Saidi mwenyewe mpaka akaona huyu bwana sasa ashakuwa nuksi sasa. Baada ya kuwa nime edit basi kila saa tunagombana. Naambia shekhe, hii picha hii ulivyoichukua, unaona nikinyanyuka tu kofia haionekani. Hii sijaipenda hii. Hii sijui hivi, unaona sauti yake. Bila shaka tunasema hii ndio tabu ya kwanza kuedit.
ya kwanza
Ufundi unakuwa mwingi. Umeshafahamu? Lakini hivyo. Sasa hawa vijana wangu nikawaambia, pamoja na ushekhe mliokuwa nao, mmoja wao nikampeleka kwa rafiki yangu, nikamwambia sasa hivi sina kilinge cha garage, nenda kapiga spana mwanangu. Wallahi akaenda akapiga karibia mwaka mzima, ila baadaye akamhitaji masomo akaenda South, lakini alikaa garage. Nampenda sana, hajivungi. Nikamwambia kanzu zako babangu, vaa kanzu za garage, ukitoka vaa kanzu za msikitini. Akapiga spana. Hawa wote walionzunguka wengine nikawaambia mambo yalokuwa dharura lazima mjifunze. Kwanza sitaki kuongozana na mtu mzigo, hata honi inapokaa hajui. Ukipiga honi anajua inamaliza mafuta. Lazima kila mmoja ajue kuendesha gari na ajue dharura za gari. Basi mara nyingine naachambulia kadha, wanajua. Naambia si nakupeni hela, basi na mafuta nakupa, endesha gari. Wanajua mwenye kusogeza hiki, mwenye kufanya hivi. Hata mpaka sasa, juzi tulienda Kigamboni Dazu, mmoja kati ya hao ndo alitupeleka na leseni anayo vizuri kabisa. Na mara nyingine mimi nawaambia tu, nyie mtaishia tu hivyo hivyo kuwa maustadhi ndio ishatosha. Hivi sasa ili jambo likizima vu, itakiwa ni kuchukueni kwamba haya tunaenda kufungua gereji sasa. Maana sasa hivi mimi nikirudi mtaani, hem twende nikakuoneshe kidogo fani ya gereji hapo, labda ndio utanielewa vizuri.
Inshallah.
Yaani ofisi.